Umenielewa?
Nimekuita mimi na kaka yako hapa. Mimi mkubwa wako. Unasema nimetaka kuondoka na wewe sawa na ino.
Kaka. Sio na hilo ndio maana aya.
Sasa ndicho nataka kuzungumza kwamba ukae na ino. Da, yani dada
Tutaita majirani watusaidie. Kaka, nisikilize kaka yangu mpendwa. Tuko tumebaki au mimi na wewe uongo? Nisikilize, yule ni mtoto wetu. Kaka, tuvute subira, tumpe muda, mtoto bado yupo. Mimi nitakaa naye mwenyewe, kama mimi nitawaita na binamu zake, nitawapigia simu. Si wako mjini huku hapa. Nitawaita, jamani, maneno moja mbili tatu. Kwanza hajamuona binamu yake yule mwanangu wa kwanza. Sikawa mwanamke ana miaka 36 sijui. Yeye ana miaka 10. Si umri mmoja na hii. Hajaelewa maana. Kaka, ndio maana nakwambia tutakaa naye vizuri tuongee. Sasa kama unielewi na mimi naondoka.
Dukani? Oh, mrembo mambo. Halo, unasikia? Saidia kwanza usitumie sehemu moja. Utanipa na andazi hapo nitafuna tafuna kwanza maana yake da. Ah, nimetulia tu. Ah, nimetulia kwanza hapo. Yeah.
Dukani. Dukani. Mambo. You fresh vipi? Naomba na mimi maana sio kwa jua hili. Ya ukwaju. Asante jamani, hivi vitu vya watoto lakini vinanoga. Haya, asante.
Faiza.
Abe.
Ah, mrembo wa kijiji. Mtoto unawaka.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Ngoja nichukue kiti.
Haya.
Shangazi yangu. Karibu mama. Karibu ukae.
Asante.
Karibu shangazi yangu. Habari za siku?
Salama shangazi. Shikamoo.
Marahaba, habari ya uzima?
Njema tu.
Za huko nyumbani?
Ah, huko amani.
Ah, nilikuwa na vishughuli vyangu ndani, nilifua nguo hapo, nilikuwa nakunja kunja.
Eh.
Karibu. Karibu sana.
Asante shangazi.
Niambie. Karibu sana.
Haya.
Vipi baba huko hajambo babako?
Ah, baba hajambo.
Kakangu mie maana sijamuona nina wiki sasa hivi.
Yupo.
Eti unaendeleaje lakini?
Eh. Mimi naendelea vizuri.
Karibu mwanangu, umenikuta. Nimefurahi kuja kunitembelea leo.
Asante sana shangazi. Ila kuna kitu nimekuja kukuambia
Nini tena jamani? Umenitoa furaha yangu ndio furaha umekuja. Kuna shida?
kuhusu mwanao.
Ino? Ha?
Eh.
Kafanyaje tena mtu kaja juzi tu?
Shangazi. Yaani alipojua kusema mke yake ndio mimi. Eh. Mboga moto, ugali moto.
Mboga baridi.
Yaani nakwambia.
Sipati pia jua furaha tena jamani, cheleko cheleko kuna shida?
Yaani sidhani kama yuko tayari kunioa. Maana anakataa. Ndio anakataa. Yaani ni makelele tu.
Mtoto kila unapopita mtaani, Faiza. Faiza. Ase, mtoto umeumbika wewe. Mtoto unawaka. Mtoto anakusifia. Vijana wote wanapiga kazi hao, lakini macho yote juu juu. Ah, mtoto wewe. Utawaua watu wewe. Katika kijiji hiki, Faiza, wewe ni mwanamke mzuri sana. Ah, halo, shukrani sana ndugu yangu. Aise, kwa staili kama lazima upate watoto wazuri kama hawa kina Faiza. Ah, unajua Faiza, yani wewe bwana, wewe kiuhalisia wewe ni mwanamke mrembo sana. Afu ni mwanamke wa pekee. Yaani sifa zako mimi natakiwa nikupe. Yaani hata usione vijana wananunua sigara hizi, sijui Ananipa nini na nini? Yaani hiyo yote ina maana ili wewe wakuone. Wewe ni mzuri bwana. Na ukiwa kwenye ngoma zako pale. Mimi nikikaa pembeni kukuangalia, au waga naishiwaga hata pozi. Kiuhalisia wewe ni mwanamke mzuri. Vipi lakini?
Uko nyumbani.
Huko nyumbani.
Kelele na babake, kelele na wewe.
Yaani sielewi na mimi sasa.
Kwamba hakutaki au?
Yaani anitaki, anihitaji, anipendi. Yaani sijui.
Mwanangu, unakata tamaa kwa kumsikiliza yeye. Mimi ndo shangazi yake na baba yake, ndo tulikutafuta wewe kwa wazazi wako, barua mahali tukamaliza na yule, sisi ni mtoto wetu, atakuoa tu. Wala usiogope vitisho vyake vya nini na nini, ni hasira tu kwa sababu hili swala ameshtukiziwa.
Shangazi, mwanao nampenda sana.
Unampenda kweli na wewe au unaleta tu nyodo nyodo zako hapa, mbwembwe zako? Unampenda kweli? Kama unampenda na sisi tunashukuru, basi sisi tutalikazia hilo kama unampenda.
Ndio. Sasa yeye anipendi shangazi.
Hapana, yule kashtukiziwa kuhusu wewe.
Sidhani shangazi.
Hapana, atakuoa bwana. Yaani yule wewe ndio mume wako hasa, ndio yule ino kwa kwetu sisi. Wala usiwe na wasiwasi, sawa mwanangu?
Sawa.
Usiwe na wasiwasi, wewe tusikilize sisi. Sisi ndio tumekufuata wewe kwenu. Wewe si umempenda, umenizizia kabisa kwa unampenda. Basi atakuoa mwanangu vizuri tu. Haina haja ukasononeka, ukanungunika, ukalia na vichozi vya nani vya juu juu vinakuja hapa bila sababu. Amini hilo.
Sawa shangazi, nashukuru.
Amini hilo. Amini mwanangu, yani mume wako wa dhati kabisa ndani ya nyumba mtaenda kuishi wote, huko anakuishi.
Faiza, mtoto umeumbika. Mtoto una kila aina ya sifa. Mungu akupe nini mashara jamani?
Asante na uzuri unachangia.
Ah, ni kweli. Yaani ndio maana vijana wengi hapa kijijini wakipita Faiza, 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 aise mtoto.
Nashukuru kuona uzuri wangu.
Eh?
Haya,
Mtoto ameumbika huyu.
Halo bwana.
Ni maisha gani ambayo napitia katika siku hizi? Nimekuwa ni mtu wa mawazo sana na fikra mbaya juu ya maisha yangu. Kijiji kizima wanaume wananiita kwamba ni mcheza ngoma maarufu, na kitu ambacho shangazi yangu hata akihitaji kukisikia. Lakini kinachokuja kuniumiza kichwa ni juu ya mpenzi wangu Sadala. Nimemisi sana Sadala na ninaamini kwamba Sadala ndiye mwanaume wa maisha yangu, kwa maana nimemkataa kila mwanaume katika hichi kijiji.
Habari za huko? Salama. Bwana rafiki yangu nafuu umenipigia simu. Yaani nimeshukuru kinoma noma umenipigia simu wakati huu. Bwana. Baba bado ni mkali, ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi hatari. Alafu sasa ndugu yangu, angekuwa mwanamke mwenye mzuri, afadhali mimi angenishawishi kidogo. Lakini huwezi kuamini ndugu yangu, hata mwanamke nikimleta huko mjini, mimi nadhani rafiki yangu utanicheka. Yani mwanamke shepu hana, shundundu hana, hiki hana, hana sifa yoyote ya kuitwa mwanamke. Alafu isitoshe sasa, mwanamke kavimba vimba utafikia na majipu. Yaani ukienda kumwangalia mwanamke mwenyewe miguu anapotembea, sio mwanamke kusema kuwepo na mimi hata siku moja. Rafiki yangu, yani mzee kazingua sana mwanangu, yani kanizingua sana. Yaani ungemuona rafiki yangu hayo maneno usingezungumza. Alafu isitoshe angalia, yani ukimwangalia yani ase alo hapana.
Bana poa mwanangu, nimeongea sana mwanangu, ngoja nimalizie malizie nini? Naweza nikafika muda sio mrefu sana huko. Wala usijali. Sawa rafiki yangu. Pull up sana, au sio? Yes. Haya.
Nimetukana kila aina ya matusi ili nilinde pendo la Sadala. Huko uliko Sadala, naomba usio kama umenidanganya.
Mume wangu, chakula tayari.
Wewe nani mume wako wewe? Mbona unajipotezea sana muda wewe? Hauna kazi za kufanya? Muone kwanza.
Sawa, nimekuitia chakula tu.
Mimi nile chakula mimi cha kupika wewe. Kwa hivyo itakuwa sina akili. Acha ujinga wako wewe. Shamba ni hebu toka kwa mimi sina haja na chakula chako. Chakula chako ni kitu gani? Kumbuka miyangu. Kote uniwe na mimi eti awe na mimi. Mbavu kwa na mwanamke hapo. Huyu vipi huyu? Eti karibu chakula, karibu chakula. Mimi na shida chakula bwana. Pesi mtaki. Nacho kuchukua mwanamke kama huyu. Mimi wa nini mwanamke kama huyu? Siwezi kuwa naye na mwanamke kama huyu. Mimi mpumbavu, sina akili. Kule kuna mapisi.
Uweze kutimiza ahadi yetu. Naamini ya kwamba wewe ndio mwanaume sahihi katika maisha yangu Sadala. Nakupenda na najipa moyo uvumilivu na subira ya kwamba ipo siku utarejea kipenzi changu. Rudi tuishi wote baba.
Mama. Habari sasa hizi.
Salamu baba, sasa hivi.
Salama. Bwana wako mwenyewe muutia chakula hiki?
Nimemwitia, amekataa.
Sasa amekataa? Amekataa?
Sema hataki kula chakula changu mimi.
Amesema hataki kula chakula chako wewe?
Ndio baba.
Hivi hino mimi anatafutia nini? Nishamwambia dada toka siku ile kwamba huyu mtoto mimi ana matatizo na mimi. Dada hataki kunisikia. Ananipa ushauri ambao hauna maana. Sasa haya mambo gani haya? Eh? Ino mimi nifanyeje sasa juu ya yaani mtoto huyu mimi bwana kwa kweli ah. We mama, usijali. Huyu mtoto wangu mimi atakuoa tu. Hiki chakula bwana yako atakula tu. Na sio hiki chochote utakachoandaa wewe, yeye atakula. Kwa sababu wewe ndio mke wake. Haya maneno anayosikia nayo yafanya fanya matendo anayofanya fanya kwangu mimi yananiumiza roho sana. Lakini sababu kubwa ni shangazi yake.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nasema hivi, mwanangu, wewe ino mtoto wa mimi atakuoa tu. Wala usiwe na wasiwasi. Na sio hiki chakula hiki, utaandaa chakula kingine na kingine na kingine. Atakula tu.
Faiza. Faiza. Ah, jamani mtoto mzuri huyo. Niambie.
Shangazi.
Nakusikiliza.
Ina maana shangazi umekaza kabisa wewe na kaka yako.
Kuwa
Sina usemi.
Yaani nimeanza kule tokea kule yani. Mtoto mzuri. Eh? Unavyotembea basi da unajimwacha, unajiacha mwenyewe jamani eh? Mtoto umeumbika wewe. Walai, Mungu kweli haja nyima chochote kile. Bila shaka kakuumba siku ya Jumapili. Hakuwa na stress hata moja, mimi nakwambie. Halo.
Kaka una maneno wewe.
Maana yake hata jinsi ya kupangilia viungo alivipangilia vizuri. Hakuwa tena stress. Mtoto mzuri, mtoto mwenye nyota zake kijijini hapa. Nani asiyekujua mama?
Hakuna.
Ah, jamani maarufu.
Ndio mimi mwingine.
Ah, kweli Mungu.
Kote.
Kweli Mungu bwana.
Ameweka vitu vyake.
Wakaka wewe, maneno yako yananifanya nikumbuke kwenye ngoma.
Jamani mtoto wewe.
Kuhusu mimi kumuoa Sasha.
Yaani tumekaza ndindi ndindi. Unajua ile ndindi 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 ndindi. Umuoe yule binti. Shida.
Sawa. Shangazi, jua mimi ni kijana mdogo sana.
Najua na miaka 27.
Yule mwanamke ana miaka 38.
Kwani mingi, una mingi.
Yule kumbukeni, yule ni mkubwa, ni mkubwa sana.
38 si anazaa hata watoto watatu.
Vile vile ana eka tatu tena zingine.
Yaani anazaa yule pale hata watoto sita ukitaka 38 anazaa vizuri.
Huyu bwana amekomaa, naye shangazi huyu nyinyi amekomaa kishenzi.
Yako mani. Yaani yule pale kutaka mtoto anazaa mapacha atazaa, sio mapacha watatu wawili anazaa. Uwezo anao na umri unamruhusu.
Shangazi, basi tusizungumze sana, maana hapa nitazungumza sasa na hakuna tu.
Ndio.
Ishu ya msingi bwana shangazi, mimi ninachokiona kitu kimoja. Mimi nahitaji niwahi mjini kwa ajili ya kufanya shughuli zangu kule town.
Sawa.
Shangazi, mimi nimekubali kumuoa Sasha.
Hey, hey! Asante Mungu. Hebu rudia tena.
Yaani mtoto mzuri kama wewe, eh? Angalia kwanza vitu vyetu hivi jamani. Yaani kile nikikuona sasa moyo wangu unakuwa unaenda, baada ya kwenda spidi moyo unaenda mbio. Mimi nakwambia. Yaani
Si unahisi kama umekaa yani na superstar. Yaani hapa sasa hivi wa kijiji, lakini soon tunakuwa superstar taifa zima hili.
umeona? Sasa kuna kitu cha kukuongezea. Kwa jinsi ulivyokuwa wewe na mtu mstaarabu, isitoshe ndo namna gani vile wewe unaelewa mazingira yetu. Mimi mwenyewe usinione hivi. Oh, mimi mwenyewe mtaani hapa naeleweka, mimi na jina kubwa bwana. Sikiliza, kwa mzuri yani jinsi kwa uzuri uko nao wewe, inabidi umpate mwanaume anaojitambua kama mimi. Umeona? Inabidi umpate mwanaume bora, sio bora mwanaume, mwanaume bora ndo kama mimi. Eh? Angalia kwanza nilivyo, suti nizipige kwanza, eh? Vitu mulua mwenyewe. Angalia kwanza kauchebe yake. Mimi ndo najitambua bwana. Kijiji chote cha mimi ndo nimekamata nyota, yani hapa wote wako hapa. Mimi nakwambia, yani umeona? Wasichana wenzako mtaani kote, wasichana wenzako wote mimi nakwambia wako hapa. Jamani mkaka wewe ndo una kakidevu kazuri.
Yaani nimekusikiliza. Umeanza safi. Yaani tulikuwa kwenye mstari hivi unaonyooka. Unajua mimi mtu akiniita superstar nachanganyikiwa.
Sahihi.
Sasa huko unakoelekea siko. Yaani katika wanaume naona unajiita mwanaume. Mwanaume una mambo ya kishoga. Yaani kwanza yani hapa usione nilikusupport basi tu. Mwanaume gani huyo eti mimi nione mwanaume anayefanya ane huko. Hivi katika wanaume na wewe mwanaume. Eti nina uchebe. Uchebe rasta hizo umeweka. We kaka wewe nilikuheshimu. Sawa? Nilikuheshimu na ninakuheshimu.
Chereko, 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 majirani mpo. Yaani haya ndio maneno ya kuongea siku zote, nataka kuongea na mimi na baba yako. Hizo leo ndio umeongea kwangu, mtoto wangu.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa kwa sababu kwamba nikiendelea kukaa sana hapa na kuwakazia nyinyi na kuonekana na shughuli kule zinapotea bwana shangazi, mimi naona bwana haina budi sana.
Shughuli zako kule zinatokea.
Mimi bwana nirudi mjini nimchukue mke wangu, maanake isiwe shida sana kuhusu hili swala la kumuoa.
Mwanangu hapo hongera sana.
Lakini sasa shangazi yangu, kitu kingine, japo namchukua Sasha lakini
Nini tena? Umefurahisha moyo afu unatoa tena furaha yangu. Nini tena?
anaeka hisi na mimi nikimzalisha eka hisi jumlisha hizi tatu,
Ehe. Ehe. Subiri. Heka hizi za mahindi amelima kwao, heka hizi heka za kitu gani? Sijakuelewa. Maana na mimi nikimzalisha.
yaani namaanisha ana watoto watatu na mimi nikija kumzalisha watoto watatu, watoto sita kule mjini, watoto sita mtihani, shangazi mtihani.
Ehe. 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 Kwani subiri hao watatu alizaa na wewe?
Sasa kuja kunitembelea kule mjini.
Sasa unajua tena kwa mama yao dhambi. Eh? Yaani mwanangu mimi sijui unachanganyikiwa nini?
Shangazi hapa maana yani wewe shangazi wewe.
Mimi si unielewe siku mbona umeniambia jambo jema, nimefurahi hapa na vigelegele na majirani wamenielewa. Sasa hivi mwenzangu nakuleta vitu vingine tena rafiki yangu.
Shangazi wewe sema tu na kichwa kigumu kunielewa mimi. Yaani basi mimi namuoa.
Mimi hujanielewa, mimi nakuelewa wewe, nakupenda wewe mwanangu, ndio maana zako nikapambana wewe yule binti.
Sawa mimi namuoa, nimeshakubali. Lakini nimesema tu ana eka tatu kumbuka, na mimi nikipiga eka tatu.
Yaani wala sio shida. Unajua alianza kuzaa na umri gani? Pengine alizaa na miaka 12.
Sawa shangazi, haina shida.
Sasa kumbe unajua kwa vijiji watu wanazaa watoto mapema wadogo wadogo, miaka 12 labda analizaa mwana wa kwanza, mwana wa pili kazaa miaka 15, wa pili kazaa miaka 16.
Sawa.
Haya.
Sawa, lakini miaka 38 na 27.
Wala haina shida mwanangu, wewe tu mtoto wangu unashindwa kuelewa wewe.
Shangazi na baba. Eka hizi tatu, jumlisha eka tatu, jumla eka sita.
Shida tu hata ukitaka saba, hata ukitaka saba, utapatikana tu. Shida yako iko wapi?
Mimi baba.
Sasa naanza kualika wenzangu kabisa hapa, tunapanga ndoa mwezi ujao.
Changanya. Watoto siku hizi wana matatizo hawa eh. Eti heka, mimi nikajua labda heka lilima za shamba eti heka tatu maana yake watoto watatu. Hey, Kiswahili kimetoka wapi? Jamani acheni kwa kweli, sio si jamaa maisha sasa hivi. Sielewi.
Yaani mimi nikajua umenisimamisha hapa, unaniitia vitu vya maana. Ulianza safi ukanyoka kwenye mstari kwamba umekutana na superstar wa kijiji. Saa hizi hapa unaongea upuuzi wako. Hivi wewe unavyojiona, wewe ni mwanaume au shoga? Na uchebe huu kabisa wewe unavyojiona unaanza kuwa na mtu kama mimi. We kaka koma na kuheshimu, umesikia wewe?